Leo tulikuwa tunakumbushana tu kwamba vision yetu inataka maeneo ya kazi yawe salama na yenye afya. Tunafikaje huko? Ni kwa kuwakagua na kuwashauri na kuhakikisha kwamba wadau wetu wana comply na sheria. Kwa hiyo hilo moja tumewafundisha, lakini lingine ambalo tumewafundisha ni namna gani ambavyo serikali yetu hii ina yale malengo mtambuka ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kazi zetu hizi zina vishawishi sana. Kwa hiyo tulikuwa tunakumbushana pia namna gani ambavyo serikali hii iko makini kuhakikisha kwamba vitendo vya rushwa vinazuiwa, kwa sababu rushwa inauza haki na sisi tunasimamia usalama na afya mahala pa kazi. Maanake unapopokea rushwa eneo la kazi ni kama vile unauza utu na usalama wa wale wafanyakazi. OSHA imebadilika. OSHA ni taasisi ambayo ni friendly, ambayo nia na madhumuni yake ni kuhamasisha na kukuza uwekezaji nchini.
Sasa baada ya mafunzo haya, sisi tunafikiria kwamba watakapoenda kwenye sehemu za kazi watarudi sasa katika mstari, watakuwa wanafanya kazi kwa kuangalia weledi, namna ya kuangalia kwamba wafanyakazi au waajiri wale wasianze kulalamika kuhusu huduma tunaotoa. Lakini kimsingi ni kwamba baada ya pale tutakapokutana mwakani, tunataka tuone mrejesho kwamba yale tuliyokuwa tunazungumza hapa yametekelezwa kama ambavyo tumesema.
Haya mafunzo sasa yanakwenda kutufanya au kuifanya OSHA ikawa kama flying aeroplanes ambayo inaondoka kwa supersonic speed meter per second square. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo yametuongezea value sisi wakaguzi.
Tunafanya kazi kila siku, lakini ni vizuri kukumbushana miiko mbalimbali ya kazi. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo tulikuwepo kwa siku zote hizi, yametukumbusha vitu vingi, kwa maana kwamba tutakapoanza kuanza tena kazi kwenda mazingira yetu ya kazi, hatutakuwa tena kama vile ambavyo tulikuwa tukifanya kwa mazoea, kwa maana kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa kufuata miiko zaidi na zaidi.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube @MasakaSchools. Masaka Nursery and Primary School, quality education is the ultimate investment.